Tarehe 10 Januari 2025, siku ya kwanza ya usafi ya kila Jumamosi inaanza leo, lakini hii ni ya kitofauti zaidi kwa sababu sio Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tukio la nyuma hapo ambapo unaona watu wengi wamejumuika hapa kwa ajili ya kufanya usafi, kampuni tofauti tofauti, lakini sisi kama Kajenjere Trading Company tuko hapa kuhakikisha kwamba tunafanya usafi maeneo yote tajwa ambayo siku ya leo yanatakiwa kufanya usafi. Kuwa active na peji zote za Kajenjere TV kwa ajili ya kufahamu kile ambacho kinaenda kutokea, lakini nikwambia kwamba hapa kuna ugeni mkubwa sana, kuna watu tofauti tofauti, viongozi, mkuu wa wilaya Ilala, lakini pia nimeambiwa RC Chalamila atakuwepo hapa baadaye. Unataka kufahamu nini ambacho kinaenda kutokea? Basi kuwa active na peji za Kajenjere TV kufahamu ambavyo usafi unaenda kufanyika. Sasa hivi ni saa 1 asubuhi mpaka majira ya saa 4 nafikiri usafi utakuwa umekamilika. Mimi naitwa Dylan, nyuma ya kamera naitwa Eli Babu Perfect Kipara. Karibu kuangalia namna ambavyo usafi unaenda kufanyika. Hadi viongozi wanafanya usafi siku ya leo. Kwa hiyo unatakiwa uwe active kama ambavyo unaona. Edi, naomba uipate. Mkuu wa wilaya ameanza kufanya usafi kule. Na tano, Jumamosi ya kwanza ya usafi. Tumezoea siku zote Jumamosi za mwisho wa mwezi ndio zinafanyika usafi, lakini hii imekuwa ya kitofauti sana. Jumamosi ya kwanza ya mwaka 2025 watu wanaenda kufanya usafi maeneo tofauti tofauti, akiwa RC Mheshimiwa Chalamila wa Dar es Salaam akiongoza jeshi hili ambalo linafanya usafi ardhini siku ya leo maeneo ya Kamata hapa, tukizunguka mpaka maeneo ya Posta. Lakini pia mkuu wa wilaya tunaye hapa, mkuu wa wilaya Ilala naye amekuwa akihusika kwenye kufanya usafi kama ambavyo unaona. Tunaye pia Tolu, mtu mrefu kuliko wote akiwa anafanya usafi kama ambavyo unashuhudia hapo. Tolu akifanya usafi na baadhi ya viongozi kutoka jeshi la polisi Tanzania wakifanya usafi. Wewe unasubiri nini kufanya usafi eneo lako la nyumbani? Unasubiri nini kuhakikisha kwamba pale ambapo unaishi panakuwa pasafi? Basi hakikisha kwamba unakuwa active na peji za Kajenjere TV kwa ajili ya kufahamu kile ambacho kinaenda kutokea na kitu gani ambacho kinaenda kufanyika eneo hili siku ya leo.
Wilaya ya Ilala akiwa na baadhi ya viongozi wengine wakiendelea na zoezi la usafi katika mitaa tofauti ama maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia wako baadhi ya mkuu wa wilaya huyo mwenye reflector nyekundu ambaye anainama hapa anaokota uchafu, mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo akiwa na baadhi ya maafisa wengine wa wilaya ya Ilala. Lakini pia tunamwona mtu mrefu kuliko wote akiwa ni balozi wa usafi kutoka Kajenjere Trading Company Limited, akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamejumuika siku ya leo kwenye zoezi hili la usafi, ikiwa ni zoezi ambalo linaratibiwa na nchi kwa ujumla, ikiwa ni kauli mbiu ambayo imewekwa muda mrefu, kwa maana ya kwamba swala zima la kuhakikisha jiji linakuwa safi ni jukumu letu sote kama wananchi. Hivyo usafi unatakiwa kufanyika kila mahala, na litakumbukwa ni zoezi la muda mrefu, zoezi ambalo limekuwa likifanyika kila mwisho wa mwezi na leo hii basi katika mitaa tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam usafi unaendelea kama kawaida, na tayari Mheshimiwa Edward Mpogolo mkuu wa wilaya ya Ilala akiwa amejumuika pamoja na maafisa wengine wa wilaya ya Ilala, lakini hata balozi wa usafi wa Kajenjere Trading Company Limited, mtu mrefu kuliko wote unamuona hapa, bado linaendelea maeneo tofauti tofauti, na huyo ni mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo akiwa anaongoza ama kusimamia zoezi zima la usafi, na hapa ni maeneo ya Kamata jijini Dar es Salaam, zoezi ambalo linaratibiwa na serikali ikiwa ni mwendelezo wa kila mwisho wa mwezi, basi lazima usafi utazingatiwa, na hivi ndivyo ambavyo zoezi zima linaendelea katika maeneo haya. Lakini pia wapo maafisa wa jeshi la polisi kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwepo wa kutosha, na hivyo kuhakikisha zoezi zima linakwenda sawa sawia kama jinsi ambavyo imepangwa. Ni zoezi La usafi, maafisa hawa wa jeshi la polisi. Yote hii ni kuhakikisha ulinzi na usalama kuna kuwepo wa kutosha. Ni jopo ama idadi ya wananchi ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya zoezi zima la usafi. Zoezi likiendeshwa na mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogoro, lakini yupo mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Haya ni maeneo ya Kamata ambako tunaelekea katika stesheni ya SGR. Moja kwa moja tutakwenda kuungana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila. Zoezi la usafi likiwa linaendelea na Kajenjere Trading Company Limited wapo hapa. Kajenjere Trading Company Limited ambao ni mabalozi wa usafi, tupo hapa kuhakikisha zoezi linakwenda kama ambavyo limepangwa. Na huu ni utaratibu ambao umewekwa na serikali kila mwisho wa mwezi kuhakikisha mazingira yanakuwa sawa. Tunasema tunza mazingira na yenyewe ya kutunze. Hilo ni gari la Kajenjere Trading Company Limited ambalo kazi yake ni kuhakikisha linabeba taka zote ambazo zimetupwa na zinazokusanywa. Usitupe taka barabarani, tunza mazingira ya kutunza. Gari hili la Kajenjere Trading Company Limited. Yote hii ni kuhakikisha usafi na usalama unakuwepo wa kutosha. Tunza mazingira ya kutunze. Ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila akiwa amewasili hapa ni stesheni ya SGR akiungana kabisa ama akiwa anapokeana kabisa na mkuu wa wilaya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo, lakini yupo mkurugenzi wa jiji naye yupo hapa, anakwenda kumpokea, anakwenda kupata vifaa vyake. Na huyo ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila ameungana na sisi hapa, lakini pia amepokelewa na mkuu wa wilaya jiji, mkuu wa wilaya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo, lakini pia mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kuhakikisha zoezi zima la mazingira linakwenda sawa, Mheshimiwa Edward John Chalamila.
Naomba tuongeze mwendo.
Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila akiwa tayari ameungana hapa na mkuu wa wilaya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo, lakini yupo mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, na ni zoezi la usafi hilo linaendelea kama ilivyo ada, ikiwa ni kauli mbiu ambayo ilikuwa imewekwa kwamba kila mwisho wa mwezi basi usafi lazima ufanyike. Ni mkuu wa wilaya Edward Mpogolo ambaye amempokea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Edward John Chalamila. Hapa ni maeneo ya zilipo station za SGR, matreni ya mwendokasi. Mheshimiwa Edward Chalamila huyo akiwa ameungana katika zoezi zima la kufanya usafi kuhakikisha jiji linakuwa sawa. Tunza mazingira ya kutunze, hiyo ndiyo kauli mbiu yetu, na unatakiwa usitupe taka ovyo, utakiwi kutupa taka. Tunza mazingira ya kutunze, utakiwi kutupa taka ovyo. Zoezi la usafi hilo. Bosi hapa. Naam, ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa. Naam, huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Edward John Chalamila akiwa ameungana hapa na watu wengine kuhakikisha zoezi zima la usafi linaendelea, lakini pia mwanareflekta nyekundu ni mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo. Labda kwa ukaribu zaidi nikusogezee picha aliyevaa kofia peke yake. Huyo ndiye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Edward John Chalamila. Zoezi zima la usafi likiwa linaendelea, lakini pia kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa iko hapa Kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Kwa mkoa huyo, mkuu wa mkoa huyo Edward John Chalamila akiwa na mkuu wa wilaya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo, lakini pia yuko mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Zoezi zima la usafi, usafi ni afya, tunza mazingira ya kutunze. Hivyo ndivyo ambavyo inafanyika kuhakikisha zoezi zima, ikiwa ni kauli mbiu zoezi ambalo liliwekwa muda mrefu kwamba kila baada ya mwisho wa mwezi basi usafi utafanyika, na mkuu wa mkoa ameungana na sisi hapa kuhakikisha zoezi zima la usafi linakwenda sawa sawia. Lakini pia wako mabalozi wa usafi, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam yuko hapa, mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo, na zoezi zima la usafi likiwa Edward John Chalamila, Mheshimiwa Chalamila akiwa hapa, na yote hii ni kuhakikisha zoezi zima la usafi liendelea kama.
Kwani tumekaa hapa miaka mingi, tulikuwa tunafanya biashara, tumesomesha watoto, tunalipa kodi, kila kitu tumepata hapa.
Ndio. Ndio.
Tunasema kabisa asante kwa ujio wenu.
Ndio. Ndio.
Mtashaambia kwamba hapa ni mwisho kufanya biashara.
Ndio.
Tunasema sasa tumekubaliana na ombi lenu.
Ndio.
Lakini tunashukuru kwa sababu ametusaidia sana hapa.
Kwa sababu tunachokiangalia ni kwamba haya maeneo, lilipo eneo hili hapa la Muhimbili, kuna eneo jingine la Radio Tanzania, kuna eneo jingine tena, kuna maeneo kama haya yako mengi.
Miaka mingi tuko hapa.
Sasa kama serikali inakuwa bado haijataka kufanyia kazi kwa wakati huo, tulizuia kwamba msiondoe watu. Lakini kama utaratibu wa fedha zimeshapatikana kwa ajili ya wenzetu hawa wa Muhimbili kuanza kufanyia kazi eneo hili, maana yake ndio maana kistaarabu tunawaambia kwamba sasa, na nyinyi mlikuwa mnajua kwamba eneo hili lipo kwenye mpito kwa ajili ya wenzetu kufanyia kazi. Lengo ni kwamba tuepushe yale majanga ya kisiasa ambalo jambo dogo mtu anaambiwa anataka kwenda barabarani kuandamana. Sasa lile sio jambo zuri kwa sababu tayari tulishakuwa tuna nini, tunafahamu. Sasa kistaarabu mnajiorganize kwa pamoja, alafu mnaangalia hiki ambacho tumekwisha waambieni, na baada hapo sasa sisi kama serikali, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, yeye ama wenzangu wanaweza kuona sasa nini chema ili ninyi pia msiweze kufa njaa. Sawa sawa jamani?
Viongozi utusaidie, kuna eneo lolote watupatie tuendelee kufanya biashara.
Ndio. Ndio.
Ndio ombi letu hilo hapo.
Haya, mkurugenzi.
Watafutie maeneo.
Mkurugenzi wa jiji, na kuachia eneo hili na kwamba eneo hili hapa tayari Profesa Janabi pamoja na uongozi wa hospitali kwa ujumla wamekwisha liomba kwangu kistaarabu kwa muda mrefu sana.
Ndiyo mkuu. Sawa. Sawa. Ndiyo. Sawa.
Sasa na sisi tulikuwa tunasema hebu ngoja kwanza kina mama, kina mama. Sasa baada ya hapo ni kwamba hospitali yetu sasa imebanwa. Sio eneo hili tu. In fact tumeomba mpaka nyumba za National Housing ili na zenyewe ziweze kuwa sehemu ya Muhimbili ili zisaidie wenzetu wanaotoka mikoani wanapokuja kuhangaika hapa Dar es Salaam wapate sehemu ya kupikia, wapate sehemu za kulala na wapate angalau sehemu za vitu vinauzwa bei nafuu kuliko wanapotoka mikoani wanaingia Dar es Salaam hawana ndugu. Na sisi Dar es Salaam tumedhamiria kwamba tunaweza tukajitolea kwa mifuko ya halmashauri zetu tukajenga angalau hosteli moja inayoweza pia kuchukua wenzetu kutoka mikoani ili wanapofika Dar es Salaam wasihangaike. Sasa haya maeneo ya taasisi yanapokuwa yanahitajika, sisi tunapaswa tuunge mkono, kwa sababu na wewe kesho mtoto wako ataumwa na mimi kesho mtoto wangu ataumwa, tukiambiwa hana sehemu.
Watoto wanasoma huko mashuleni, tunasomesha watoto, tunalipa kodi za nyumba, watoto wanasoma kutegemea sisi akina mama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaomba jamani, mtusaidie, mtupatie eneo.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo kwenye uongozi wenu naamini wiki moja inawatosha, si ndio jamani? Kwa sababu tayari wenzetu wameshapata hela.
Wengine sasa hawapo hapa.
Ambizaneni kwenye uongozi na mkurugenzi, kwa sababu huko hapa naomba hili,
Nipo na Mheshimiwa DC.
Ongezea hata miezi mitatu.
yani kinachotokea ni kwamba hela ilishapatikana na tunapoongea muda huu, manake inawezekana hela hiyo wakaichukua tena watu wa serikali isifanye kitu chochote. Sasa lazima, kwa kuwa tulishatoa taarifa tangu mwaka jana, mwaka juzi tulikwishaelezana, wapo wachache ambao wanajaribu kudanganya danganya wenzao kwamba nyinyi hamna, nyinyi hamna. Umeelewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo tutaangalia pia tuone hata hapo polisi tunamuomba hata mzee Muliro tuangalie kama kuna sehemu nzuri basi tuwawekee angalau maturubai fulani muendelee pia kufanyia kazi. Tutamuomba, lakini kwa eneo hili tayari wenzetu wa Muhimbili kistaarabu wamekushatuomba. Na Muhimbili ni sindano, ni madawa, ni kulazwa, sio sehemu ya bia wala sio sehemu ya starehe. Kwa hiyo leo mwingine pamemfaa na sisi kesho patatufaa.
Sawa sawa jamani.
Kina mama tuna mikopo mingi. Ukituambia kwa wiki moja ni kweli tunakuwa tunashukuru. Lakini na sisi tunatakiwa tuweke mambo sawa, tumalizane na ile mikopo. Na kweli tulishaambiwa tokea mwaka jana, Profesa Janabi alikuja akatueleza. Tukakubaliana naye kwamba hata sisi wenyewe tunatibiwa hapa. Na watoto wetu nao wanatibiwa hapa hapa. Na eneo kweli linatakiwa. Na sisi tuko tayari. Lakini na sisi watupa angalau hata mwezi tumalizane na hayo madeni tulionayo. Sisi tuko tayari kuondoka kistaarabu, sio wale wanaopenda kuandamana. Kwa hiyo tumeujio wako wewe tunakushukuru.
Yaani mama, mimi ninachotaka mnielewe ni kitu kidogo sana. Bahati nzuri umekiri tangu mwaka jana mliambiwa na profesa alikuja. Mimi ndio nilikuwa sijaja tu, lakini mkuu wa wilaya pia alikuja. Sasa nilipokuta bado, leo nimekuja kwa style kwamba nafanya usafi kwenye eneo lenu. Lakini message yangu ilikuwa jamani, sasa tangu mwaka jana kamwezi kale kameisha, tumiezi tuwili tumeisha, tutatu tumeisha. Kuna tabia fulani huwa ipo, na hasa kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mtu anaweza akaenda kwenye eneo la kanisa au eneo la msikiti, anapanga vitu vyake afu anasema sasa mnataka kunitoa kunipeleka wapi? Hapana. Sio kila eneo unalokaa unapotakiwa kuondolewa utaambiwa nenda eneo fulani. Sijui unanielewa mpaka hapo. Huyu mama alianza kuzungumza vizuri kwamba mimi nimesomesha na watoto. Kwa kweli tunawashukuru. Yaani kati ya serikali na sisi tumefaidika zaidi kutumia eneo hili. Lakini wakati ule serikali kwa bado haijapata fedha ya kufanyia kazi hapa. Sasa kwa kuwa fedha zimepatikana na inatakiwa kufanyia kazi, na nyie ni akina mama mliokuwa mnajua tangu mwaka juzi, sasa kale ka wakati ndio kamefika. Kwa sababu kamkopo kale kakiisha utakopa tena. Alafu na kina mama wengi siku hizi, kwa sababu tumesema inueni na kina mama wengi, kila mkopo mama, kila kamkopo mama, shule ada mama, lakini hata kina baba tumo.
Anayejenga mama ndo atashikilia nyumba sasa hivi.
Hata kina baba au mama, sio nyumba zote, lakini tuseme tuko sawa sawa, tuko sawa sawa, si ndio?
Mama, mama, asilimia kubwa. Lakini mama tunaongoza.
Sasa ni vizuri basi tukawa tunaanza, kwa sababu wenyewe mmesema kina mama kwanza, basi mmetusaidia kakazi hako, endeleeni msilalamike. Sawa sawa. Maana sisi tulisema 50 kwa 50, nyinyi mkasema tunataka sisi 70, nyinyi 30. Kwa hiyo sisi tumewaachia, hongereni. Ehe, kwa hiyo niwaombe sana mkurugenzi, ndani ya wiki moja mwe mmekushafanya utaratibu haya maeneo ambayo yanatakiwa kwa ajili ya kazi maalum. Kwa kweli maeneo haya ya mahospitali, maeneo ya majeshi, maeneo ya vyombo vya dola haya, maeneo ya redio za serikali, kwa kweli ni muda mwafaka. Nadhani ukiwa Temeke unakumbuka eneo la Radio Tanzania. Kwa hiyo nimeona niwape ka message haka kadogo ili angalau wote mwe mnafahamu. Kwa hiyo endeleeni kwenye uongozi wenu. Mimi kwangu, mkija kwangu njoni kwa mkurugenzi, mnasema mkurugenzi, sawa, pale tunaondoka. Tumesikia kuna hela za Mama Samia za mkopo. Sasa kuliko kwenda kuumia kwenye mabenki, tunaomba wewe utukopeshe. Huyu mkurugenzi na mkuu wa wilaya hawa watafanya kazi kwa wakopesheni, watawaeleza nini cha kufanya ili mnufaike na ile mikopo, tusilalamike, ili mnufaike na ile mikopo. Leo mnaanzia hapa, kesho nataka tuone mnauzia Hayati, mnauzia Rotana, mnauzia Serena. Mmeshakuwa kina mama wakubwa ambao mnapika vyakula kwa standard. Sawa sawa. Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia, Rais Samia. Ehe, sasa msee mkaanza kusema hapa Rais Samia ndo anatuondoa. Hapana, ni utaratibu. Haya, asanteni sana. Habari za leo? Mnaendeleaje? Haya, sasa hapa tuko kwenye zoezi la usafi na kinachofanyika tunajaribu kujiandaa na ugeni ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mwenyeji. Tuna ugeni wa marais zaidi ya 30 wa Afrika ambao wanakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kujadili namna ya kuingiza umeme kwa wakazi karibu milioni 300 wa Afrika. Na mkutano huo unafanyikia hapa kwetu Dar es Salaam. Na nyie kwa kuwa mmekuwa ndio wadau wakubwa wa miaka mingi katika maeneo haya, moja maeneo ambayo wageni wetu watafikia ni Johari Rotana. Kwa hiyo tumekubaliana yafuatayo. La kwanza, kwa kuwa watakuwa marais wengi na viongozi wakubwa wengi, usafiri kama bodaboda na kama bajaji kwa nyakati zile ambazo viongozi wetu watakuwa hapa Tanzania, na kwa barabara hii ambayo inatoka kule stesheni kuja moja kwa moja mpaka Hyatt kwenda mpaka Serena, bodaboda tumekubaliana kwamba sasa hazitaingia kwanza hapa mjini, ili zisijaze ule msongamano ambao tayari utakuwa na msafara mkubwa kwa viongozi wetu. Lakini jambo jingine ni kwamba tulilokubaliana hapa na ninyi ilikuwa inatakiwa kidogo msipatikane, lakini kwa kuwa pana uongozi tunategemea sasa ninyi, moja, muwe na nidhamu nzuri, lakini mbili, mulinde amani ya taifa lenu, lakini tatu, muoneshe nembo ya mkoa wa Dar es Salaam kwamba Dar es Salaam haina vijana wa hovyo, bali na vijana wanaotafuta na ambao wako nadhifu. Lakini tano, kwa tarehe 27 na 28 basi mnajaribu kuwa hata smart, ili angalau wenzetu akirusha macho kutoka kwenye magorofa huko, wanachokiona huku kisiwe ni kitu ambacho kinapoteza na taswira na unadhifu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini mkutano huu ndugu zangu ni mkubwa sana. Leo Dar es Salaam tuna umeme. Unaweza usione kama umeme bado ni hitaji la msingi kwa sababu tayari tuna umeme. Lakini umeme huu ukikatika kwa muda wa wiki moja ndio unaweza ukaja kuona kwamba kumbe umeme ni hitaji la msingi, kwa sababu bila umeme upati maji, kwa sababu maji inabidi yasukumwe kwa kutumia mitambo ya umeme. Lakini bila umeme kuna mambo mengi sana huwezi kupata, na hasa hapa Dar es Salaam wanaofanya biashara kugandisha vitu kama samaki, maanake hawatafanya biashara. Kwa hiyo kwa sababu umeme tunategemea wengine wengi wapate katika nchi ya Tanzania, maanake mkutano huu ni mkubwa mno kupata kutokea katika nchi yetu. Lakini ugeni wa pili, mnyewe mnafahamu tunajiandaa sasa na AFCON. Sasa kuna kitu kinaitwa CHAN ambayo muda sio mrefu sasa kivumbi kinaanza kupigwa hapa Dar es Salaam. Tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekushaidhinisha fedha kwa ajili ya kutengeneza viwanja vya mpira kwa ajili ya mazoezi, viwanja mbalimbali, na tayari wageni watapiga kambi hapa. Ni muda wetu wa kujiandaa sasa kuweza hela waliokuja nayo wasirudi nayo. Ni namna gani watarudi nayo? Ni sisi kujitahidi kufanya kazi ili pesa waliokuja nayo ibaki kwetu. Mmenielewa ndugu zanguni? Nimeshasema mahali kwamba huu sio wakati wa kujilalamisha. Yupo mtu hapa atakuja na chama chake cha kisiasa chochote, atasema nyie vijana mlipaswa muwe matajiri, hamjawa matajiri kwa sababu CCM imewakandamiza. Mmenielewa mpaka hapo? Lakini kumbukeni, wakati CCM hiyo inayosemwa kwamba imekandamiza watu, wapo watu wenye magari, wapo watu wenye pikipiki, wapo watu wenye manyumba, wapo watu ni matajiri. Uongo kweli? Kwa hiyo ukishagundua unaitafuta noti, punguza malalamiko, ongeza spidi ya kuisaka noti. Mmenielewa manake? Jamani, mmenielewa ndugu zanguni? Kwa sababu hata Rais Samia hawezi kukuletea hela wapi? Nyumbani. Atakachokifanya atakwambia nimeleta umeme ili uweze kuona kila kitu usiku na mchana. Nimekuletea maji, nimekuletea stendi inayoelekea Zanzibar ili uone cha kufanya kama kuna fursa. Na ndio maana nyinyi leo mko hapa kwa kuwa mmetega mingo wapi? Mmetega mingo wapi? Mmenielewa mpaka hapo? Lakini hii stendi Rais Samia akihamisha unapata chako. Kwa hiyo tumia stendi kama nini? Kama fursa. Mmenielewa ndugu zanguni? Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tupo na diwani wa Kivukoni, tupo na katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, tupo na mkuu wenu wa wilaya ambaye mnakaa naye kila siku hapa, tupo na mkurugenzi wa jiji yuko hapa, tuko na waandishi wa habari, sielewi nao wametokea wapi, lakini na wao wamewapo. Manake katika msafara wa wasafi, wanaofanya usafi hata wachafuzi wanakuwepo, si ndio? Kwa sababu hauwezi kuwa usafi kama hakuna wafagia, si ndio jamani?
Wa mkoa wa Dar es Salaam wakijadiliana jambo na mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo, lakini yupo mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, lakini yupo katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam wakijadiliana jambo, wakiwa ni miongoni mwa waliojitokeza kufanya usafi leo, ikiwa ni mfano wa kuigwa, mfano kwa vitendo. Zoezi zima la usafi linaendelea, lakini pia mtu mrefu kuliko watu wote yuko hapa akiwa ni balozi wa usafi. Zoezi la usafi linaendelea hapo.
Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila akiwa ameambatana sambamba na mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogoro pamoja na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Yote hii ni kuhakikisha zoezi zima la usafi linaendelea, na kama ilivyo ada, zoezi la usafi linaendelea ikiwa ni mwendelezo wa kila mwisho wa mwezi, basi usafi utafanyika. Na hapa tumefika maeneo ya feri jijini Dar es Salaam, katika viwanja vya feri ambako zoezi
Tushuke tufanye usafi, tushuke tufanye usafi. Haya, tuondoe matakataka yote. Maana ndio maeneo yetu wenyewe. Hawaji.
Hapa sio sehemu ya kupika.
Jamani mnaona? Akina mama hawa hivi sufuria hivi mnaviona hivi?
Kampeni ya usafi eneo hili. Baada ya usafi, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa atahitimisha kampeni ya usafi eneo hili.
Wako wapi wanaopikia hapa? Jamani nauliza wako wapi wanaopikia hapa?
Wote tuendelee kufagia na wenye mifuko ya kuokota taka.
Haya mkurugenzi, ni marufuku tena kuja kuona watu wanapikia hapa.
Wenye mifuko
Hapa sipatikane mtu yoyote kwa sababu nawaita kistaarabu. Wamekimbia. Sasa haya sio mazingira ya kupikia haya. Wewe fanya usafi wako, lakini hapa ni marufuku. Kwa sababu angalia mwanamke ana masufuria yako hivi, alafu watu anawalisha hivi kweli? Alafu tunategemea Dar es Salaam ipokee viongozi wa kimataifa na masufuria haya.
Kampeni hii iendelee kila siku ili maeneo kuthibitisha kwamba Dar es Salaam inakuwa safi na na nidhamu.
Huu ni ushamba mdogo mdogo, hautakiwi kuwepo hapa katikati ya jiji. Sawa sawa? Mnapofanya usafi fanyeni na hivyo vigai. Kwa hapa nikirudi tena hapa nisikute watu. Pigeni nisikute, maana nawaita kistaarabu kwamba wako wapi. Eneo lolote ambalo lina biashara lazima liwe nadhifu.
Mafagio wote tafadhali msisimame mafagio. Wenye mafagio wote naomba tuendelee kufanya usafi.
Sasa hapa takataka zinarundikwa hapa, chakula kinapikwa hapa. Hii maana yake nini?
Wenye mifuko okota chupa, takataka zote ambazo zimekusanywa naomba ziwekwe kwenye vyombo maalum.
Alafu masufuria unaiona yalivyo machafu. Hii inaonyesha kwamba huyu anayepika hapa ni mchafu sana huyu. Na watu wanakula chakula hiki. Mungu anawalinda tu. Tunapofanya usafi lazima pia tuwaelimishe. Unaona machupa haya? Huu masahani haya haeleweki ni nini?
Watu wa mifuko wataendelea kuzunguka hapo na kukusanya takataka.
Sawa, tutaviondoa vyote. Wewe vyote ondoeni, ondoeni vyote.
katika soko la feri hapa jijini Dar es Salaam, na tayari mkuu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila amefika, likiwa ni zoezi zima la usafi, na anajionea namna ambavyo mambo yanaendelea katika soko hili la feri.
John Chalamila, katibu tawala wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Daktari Toba Nguvila, mkurugenzi wetu wa jiji, kamanda RPC wetu wa mkoa wa kipolisi wa wilaya ya Ilala, katibu tawala, waheshimiwa diwani, viongozi wote, mtendaji wa DAWASA, mtendaji wa NEMC na wengine wote ambao mmeambatana na mkuu wetu wa mkoa, taasisi zote ambazo wanaofanya usafi pamoja nasi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hapo umefika kwenye soko lako la kimataifa la samaki, soko la kimataifa la Feri, na kwa niaba ya Wanailala, Wanaferi, naomba nitumie nafasi hii kukukaribisha sana. Na sisi tunajisikia faraja leo hii kuanzia saa 12 umefanya usafi pamoja nasi, na maelekezo mengine umeyatoa, ni kuhakikisha tunaenda kuyasimamia, na yale mengine utakayoyatoa hapa tutaenda pia kuyasimamia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, soko hili linalisha mkoa wako wote wa Dar es Salaam. Ukiona wachuuzi au wateja waliopo hapa ni mkoa wako na wengine wanatoka mikoa jirani. Hivyo tunajisikia fahari kuja hapa na tuko tayari kutekeleza maagizo na maelekezo yako. Tumekuwa tukipata bahati kwenye soko letu hili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kila Mheshimiwa Rais anapoleta wageni katika jiji lako la Dar es Salaam, wako wageni ambao wanakuja kwenye soko letu hili la Feri. Hivyo tutumie nafasi hii kukaribisha. Kabla sijakukaribisha, naomba nimkaribishe katibu tawala wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Toba Nguvila ili akukaribishe uongee nasi, ila kwa niaba ya mkurugenzi na watendaji wote ni kuhakikishia yale utakayoyaagiza tutaenda kuyasimamia, kuyahakikisha katika kipindi kifupi tunaenda kutekeleza. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chalamila hoye! Pogoro hoye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu viongozi wote, leo ni siku ya kufanya usafi kama namna jinsi ulivyoelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mkuu wa wilaya amesema tuko viongozi mbalimbali ambao kwa kweli mnawaona, kwa sababu leo ni siku ya usafi. Ni kazi tu ya kumwachia mkuu wa mkoa aweze kutoa maelekezo ya mkoa wake. Lakini jambo kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sheria ya mazingira ina adhabu tatu kwa mtu ambaye anazalisha taka, lakini pia hafanyi kuzoa zile taka kupeleka mahala panapotakiwa kuhifadhiwa. Ziko adhabu tatu. Adhabu ya kwanza ni yeye mwenyewe kuzoa uchafu kwa nguvu. Hiyo ni adhabu ya kwanza. Adhabu ya pili ni kifungo cha miaka 2 jela, na adhabu ya tatu ni faini isiyozidi milioni 2. Sasa hivi vyote hivi vinaweza vikaenda kwa mara moja au moja ikafanya kazi nyingine akasamehewa. Lakini kwa muktadha huu wa kutunza mazingira ni muhimu sana kutunza mazingira ili kuepukana na adhabu hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafasi hii ni ya kwako. Sisi ni kama Yohana Wabatizaji tu kukutengenezea njia ili mfalme apite. Nikuombe sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wasalimia hao wananchi, utoe maelekezo ya usafi kwenye mkoa wako.
Mkuu wa wilaya, nishukuru sana katibu tawala pamoja na watumishi wote, kwanza kwa namna mlivyojitokeza kuunga mkono juhudi za kufanya mji wetu kuwa safi mara kwa mara. Na katika hili naombeni tena mjiongezeni makofi kwa sababu mmefanya kazi. Lakini katika kazi nimejaribu pia kutembea kidogo ili pia kuwapa message kwamba tunapofanya usafi kuna wakati mwingine tutalazimika kufanya mambo mawili kwa pamoja. Tutalazimika kufanya usafi lakini kufanya mazoezi. Kwa mantiki hiyo tutakuwa tunafuata uchafu ulipo kwa spidi kubwa ili kupima pia afya zetu na uimara wetu. Hilo ni jambo moja kubwa sana na nimeona mnaweza, jipigeni makofi mengi. Lakini jambo la muhimu kama ambavyo wenzangu wamesema, leo tunajiandaa na kupokea wageni ambao ni marais wa Afrika waliokaribishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 27 na tarehe 28 ya mwezi wa kwanza 2025. Marais hawa wanakuja kujadili, wanakuja kusaini baadhi ya mikataba, namna njema ya kupeleka umeme kwa wakazi zaidi ya milioni 300 ambao wanapatikana katika bara la Afrika. Inaonekana bara la Afrika kuna baadhi ya wenzetu bado hawajapata umeme katika mataifa mengi ya Afrika. Na kwa mantikio, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, kwa kushirikiana na marais wa Afrika, kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika, wameamua na wamedhamiria kwa dhati kwamba sasa wakazi wote karibu milioni 300 wa Afrika na wao waweze kupata umeme. Na kauli mbiu yao inasema ni kuharakisha upatikanaji wa umeme ambao utawasaidia watu wengi sana katika bara letu la Afrika. Sasa kwa kuwa sisi ni wenyeji wa kupokea wageni hao, yafuatayo yamekuwa ni maelekezo. Moja, tumekuja eneo hili la feri. Eneo la feri mpaka sasa ni eneo ambalo linakuwa na shombo nyingi sana. Ni eneo ambalo wakati fulani usafi katika siku za kawaida linakuwa halijaridhisha. Kwa hiyo mkuu wa wilaya na yule msimamizi wa hapa feri, kama nitagundua tarehe 24, 23, 25 eneo hili litakuwa ni chafu, nitapafunga mpaka wageni watakapoondoka. Naomba nirudie tena, nitakapogundua kwamba eneo hili ni chafu tarehe 23, tarehe 24, tarehe 25 nitapafunga, na hapa watakuja watu wa JKT, watakuja polisi, watakuja jeshi, watakuja zimamoto, watakuja uhamiaji, watakuja kufanya usafi mpaka pale ambapo ninyi mtakaofanya kazi hapa mtakapokuwa mmejifunza namna ya kufanya biashara, lakini namna pia kutunza mazingira yetu. Kwa hiyo ni message ya kwanza kwamba msipofanya usafi vizuri nitapapiga lock mpaka wageni watakapoondoka, alafu tutawafundisha namna kufanya usafi. Jambo la pili, katibu tawala wa mkoa hapa Dar es Salaam sasa kwa muda mwingi tumekuwa tunafanya usafi kwa kuzoa takataka na kwenda kuzirundika kule Pugu. Agizo langu, Ule mchakato wa kupata mwekezaji mkubwa wa katika dampo ambao tumekwisha dhamiria kwamba takataka lazima zizolewe, lazima zichakatwe, lazima tuzalishe gesi, tuzalishe umeme, tuzalishe crude oil, tuzalishe ajira. Lazima huo mchakato ufanikiwe. Kwa hiyo Jumatatu asubuhi nitatembelea dampo la Pugu haraka ili kuweza kuangalia hii flow ya utoaji wa takataka mjini. Je, na kule takataka zinakokwenda hali ikoje? Mkurugenzi, ile hali ya kununua vipuli vimafuta kila mara na kuleta hasara kubwa katika jiji, hiyo tunataka tuikomeshe, ili sasa dampo la Pugu lipate mwekezaji mkubwa anayejitambua. Mwekezaji anaweza kuzalisha ajira, kuzalisha gesi, kuzalisha umeme, kuzalisha crude oil pamoja na vitu vingine, kuzalisha mbolea itakayotumika kwenye magarden ya mji wetu. Hiyo nataka katibu tawala mkoa na wataalamu wako tufanye mchaka mchaka kama tulivyokwisha. Jambo la tatu, hii barabara ya kuja feri kwenda moja kwa moja Hayati, kwenda moja kwa moja Joan Lotana, kwenda mpaka pale station. Wanapokuja wageni, kwa kuwa watakuwa ni wageni wa Afrika, watakuwa wengi, barabara hiyo tutaifunga kwa baadhi ya vyombo vya usafiri ili wageni wetu watakapokuwa hapa kusiwe na foleni kubwa. Na hili RPC wetu wa Kinondoni, RPC wetu wa Ilala, ma RPC wote wanafahamu na watatoa utaratibu chini ya ZPC kuhusiana barabara zipi zitafungwa kwa muda na magari, bodaboda, bajaji zipite wapi, ili tuwakarimu wageni wetu wanaokuja na wasipate matatizo ya aina yoyote. Hilo ni jambo namba tatu. Namba nne, hapa tuko eneo mojawapo linaloshughulikiwa na wenzetu wa Wizara ya Uvuvi, linashughulikiwa na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi kwa maana ya TEMESA. Eneo lile tumeliona ni chafu, kwa hiyo natoa tena maagizo katibu tawala mkoa usimamie watendaji wote kuanzia TPA kuja TEMESA kuja hapa ambapo ndio inasimamiwa na wizara na jiji na kila mahali, ili eneo hilo lote liwe safi. Jambo la tano, barabara hizo zitatumika pia kwa ajili ya mazoezi kwa viongozi wetu wakuu wa nchi na wakuu wa serikali, kwa maana heads of government and heads of state, hawa marais. Na kwa mantiki hiyo, maeneo haya tumeagiza ziwashwe taa ili wale vibaka wadogo wadogo waliozoea kufanya mchezo mchafu basi waweze kuwa na aibu kutokana na taa inayowaka. Na jambo la sita kwa RPC, mara nyingi tumezoea kucheka sana kidogo na vibaka, tumezoea kuwaonya, tumezoea kuwaambia msirudie tena. Sasa natoa maagizo kuanzia leo, kibaka atakayekamatwa, kibaka atakayekamatwa, kibaka atakayekamatwa apelekwe maabara ili kiwe chombo cha kufundishia kwa wanafunzi wanaotaka kuja kuwa wezi. Narudia, kibaka atakayekamatwa apelekwe maabara ili iwe skeleton ya kufundishia wengine ambao wataiga mfano kwamba wizi haustahili katika jiji la Dar es Salaam. Wala msimuue, wala msimpige, kamateni, mpelekeni maabara iwe skeleton ya kufundishia kwa watu wengine. Kwa hiyo hilo ndilo agizo langu, kwamba muda wa kucheka na mtu kibaka anayeharibu watu, anashika vimapanga katika ile eneo la Salenda na maeneo mengineyo yote. Jana asubuhi wametaka kujaribu kupola pikipiki pale eneo la Jangwani, na bahati nzuri askari mlikuwa karibu, yule bwana amejeruhiwa kidogo. Wale watu watafutwe, wawe skeleton ya kufundishia maabara, bila kuwapiga, bila kuwadhuru, bila kuambia jambo lolote, lakini wawe kielelezo kizuri kwa watu wengine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili kuamua tu, kila mmoja anayefanya biashara hapa fanyaje? Ainame, aokote uchafu, asafishe eneo lake, alafu tunawaambia tumeridhika, endelee na kazi. Kwa sababu hata kitanda unacholalia huwezi kutandikia mkeo siku zote, lazima wewe mwenyewe utatandika. Hata nguo unazovaa huwezi kufulia mke wako siku zote, lazima wewe mwenyewe utafua. Kwa hiyo swala usafi ni jambo la pamoja, kuwe kuna pampu, kuwe hakuna pampu, ni swala la huwezi ukaenda chooni ukasema kwa sababu leo hakuna pampu, kwa hiyo siwezi kujisaidia, haiwezekani. Utachukua vimaji kwenye kopo utakwenda wapi? Msalani, si ndio jamani? Kwa hiyo na sasa hivi tuchukue maji kwenye kikopo twende tukasafishe nini? Tukasafishe usafi. Pampu ipo au pampu hamna, biashara feri haijasimama. Wala hamjawahi kusema tusimamishe feri kwa sababu hamna pampu.
Kwa kuwa biashara inaendelea na usafi lazima uendelee. Mmenielewa? Halafu yeye mwenzetu huyu ni mtu mzuri, ni balozi mzuri, akwepi kodi, afanye nini? Lakini leo hii mkurugenzi na mkuu wa wilaya wanahangaika hapa kubadilisha watu.